Sasa wanashikiliwa na vyombo vya usalama. Taarifa hizo ni za kweli?
Asante. Chidawali, uwekaji wa alama kwanza nikuhakikishie kwenye hili zoezi wananchi wameshirikishwa kwa 100%. Na askari kama nilivyosema hawakwenda kwa wananchi, hao maafisa. Lile ni eneo la hifadhi. Sawa? Mnapokwenda kufanya zoezi kama lile kwenye eneo la hifadhi ambalo lina wanyama wakali, lazima muende na askari wa usalama. Kwa hiyo wao walikuwa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni zaidi ya kilomita 8 kutoka pale walipokuwa mpaka ambako wananchi wanaishi. Ni wale wananchi walitoka kwenye makazi yao wakaja kuwafuata waliokuwa wanatekeleza zoezi la uwekaji alama. Na ndugu zangu wa Tanzania, bila shaka mmeona wote zoezi la uwekaji wa alama lilivyokuwa linaendelea. Wako kazini wanaweka. Na nimesema tumefanya zoezi kama hili Igombe kule, hakukuwa na shida, na maeneo mengine mengi kusini huko kote tumeweka alama. Wananchi wanashirikishwa. Na hili la Loliondo hili ndio limekuwa maalum, wananchi wameshirikishwa kweli kweli, kwa sababu tayari kulishaanza kuwa na maneno ya kwamba wananchi wanataka kuondolewa, wanataka kunyanyaswa na nini na nini. Kwa serikali ya watu ikaamua tukae na wananchi, tuzungumze, tukubaliane. Kilomita za mraba 2500 wananchi chukueni, zitumieni. Kilomita 1500 tunazihifadhi. Hili ni eneo linalotunza ekolojia ya Serengeti. Kwa hivyo ni wale wananchi ndio walikwenda kuwafuata askari. Hakuna askari waliokwenda kuwafuata wananchi. Naomba hiyo tafsiri tuiweke vizuri. Kuhusu hao madiwani unaosema wamekamatwa, sijapata taarifa hapa, lakini kama nilivyosema wote waliohusika kwenye kuleta sintofahamu iliyotokea ya wananchi kuwashambulia maafisa waliokuwa wanatekeleza zoezi hili, nchi yetu ina sheria. Sheria zinachukua mkondo wake. Kwa kama ulihusika, uwe ni kiongozi, usiwe kiongozi, uwe ni nani, uwe ni nani, ni hatua za kawaida za kisheria. Lakini hili tuachie wenyewe wanahusika, walioko mstari wa mbele kule, watatupa taarifa baadaye ya nini ambacho kimetokea. Mimi sijapata taarifa za diwani au nani ambaye amekamatwa hapa sasa. Lakini baadaye bila shaka tutakuja kupata taarifa ya kinachoendelea kule Loliondo. Lakini nataka niwahakikishie hali ni shwari. Ni tofauti na baadhi ya watu ambao wanapeleka picha ya kwamba kama vile Loliondo kuna mapambano. Hakuna mapambano. Ni kikundi fulani cha watu walikusanyika wakaenda kuwavaa maafisa pale na kukatokea hicho ambacho kimetokea. Mmenielewa? Aha, swali jingine, karibu.